Naam, hichi hapa ni kituo cha Meko cha kupiga kura ambacho kiko nje kidogo ya mji wa Mwanza. Ni miongoni mwa vituo vikubwa kabisa vya kupiga kura kwa sababu kina wakazi wengi sana, na hapa inaonekana kuna sokomoko fulani inaanza kutokea hapa kwa sababu baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao wamejitokeza kwa idadi kubwa sana kuanzia alfajiri ya leo kwa ajili ya kupiga kura wanalalamika kwamba majina yao hayaonekani. Hivyo hii inaweza ikawanyima kwa mujibu wao wenyewe haki yao ya msingi ya kupiga kura kama ilivyo kwa Watanzania wengine. Muda unakwenda hivi sasa ni takriban saa 5, kwa maana hiyo ni masaa machache tu ambayo yamebakia kabla ya vituo vyote kufungwa kwa ajili ya zoezi la kupiga kura kusimamishwa. Hivyo kuna uwezekano mkubwa baadhi ya wakazi hawa wakakosa haki yao ya msingi ya kupiga kura.
Mimi bwana naitwa Fadhili Kondo, umeona? Sisi bwana tatizo letu la hapa kituo chetu cha Nundu hichi, Meko Kaskazini, majina yetu kule yapo. Kwenye nani kule? Kwenye karatasi yapo. Lakini huyu mwandishi ambaye tumeandikiwa mlango wa kuingilia hapa hayapo. Umeona? Sasa kila saa tumeenda wanatuambia mwanasheria anakuja. Tumekaa hapo tangu saa 12 mwanasheria hamna. Hamna cha mwanasheria wala nini. Umeona? Amekuja askari ametuambia ameshawasiliana naye, yule askari ameondoka. Umeona? Sasa hivi tumebaki hapa, tumekaa chini kama umetuona, ametuambia tukae mita 200. Mita 200 ndio hii sasa tumekaa hapa mita 200. Hamna lolote la maana. Sasa haya mambo gani?
Mimi ni Fabian Joseph. Kituo changu cha kupigia kura nikienda kwenye karatasi limeandikwa ni Nundu B. Nakuja kwenye Nundu B wananiambia jina langu walipo, wametoa herufi za watu wanaotakiwa kupiga ni H hadi N. Kwenye H hadi N tukatafuta A hadi F ziko wapi? Hakuna. Wanaanza kutusumbua, mara majina yamezidi, wengine wamehamishiwa Meko Kusini, wengine wamehamishiwa wapi. Tunawafuata wasimamizi wakuu, wanasema yawahusu, yako nje ya uwezo wao. Kwa sisi tufanyeje? Tukipiga kelele wanasema tunafanya fujo. Wanatafuta sababu ya kutupeleka polisi. Tunafuata taratibu zote lakini wanatuzingua. Na sisi hatuondoki hapa mpaka tupige kura kwa sababu ni haki yetu ya msingi. Sasa
Frank Simon Zururu. Kienda kwenye karatasi ya tume inaonyesha jina alipo Frank Simon Zururu B2. Na nikija kwenye kituo kuna B2, naambiwa jina alipo hapa. Sasa najiuliza jina limeenda wapi? Ukiangalia karatasi ya tume na hii karatasi yao ipi na usahihi? Nataka ujiulize hapo. Sasa tunashangaa kuona wanatuletea maskari wenyewe wametukua propaganda alafu wamechafua. Hatuelewi kinachoendelea hapa. Yaani bado tunasubiri, tunadai haki yetu tukapige kura hapa. Mita 200 leo tutakaa mita 100. Sasa tunajua tutakaa moja hapa mita 1 sio 100 moja tena hapa. Subiria haki yetu ipatikane. Sasa tunajiuliza ameenda wapi hao majina. Kama wamepigia kura watuambie wamepiga juu kwa juu.